Benki ya CRDB, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya na Chama Kikuu cha Ushirika KCU wamesaini makubaliano ya kutoa huduma za bima za afya kwa wanachama wa vyama vya ushirika mkoa wa Kagera. Hafla hiyo imefanyika katika manispaa ya Bukoba ikishuhudiwa na watu mbalimbali akiwemo mkuu wa wilaya ya Bukoba ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Kagera.
Sisi kwa kushirikiana na Mfuko wa Bima ya Afya Tanzania, leo hii tunataka kuwahakikishia wakulima wetu kupitia vyama vya ushirika kupata huduma bora za afya ili wakulima hawa waweze kuzalisha mazao yao, waweze kuongeza tija, waweze kuongeza pesa na wote tuweze kuchangia katika uchumi wa nchi. Benki ya CRDB haijaanza leo kusapoti kilimo. Kama mnavyofahamu historia ya benki yetu tangu ianzishwe imekuwa ikisapoti kilimo na ushirika. Na vile vile, ili kuweza kukupa takwimu sahihi, napenda kutoa taarifa tu ya mwaka wa 2021 benki ya CRDB ilivyosapoti kilimo nchini Tanzania. Katika kipindi hicho tumeweza kutoa mikopo ya kilimo ya takriban shilingi bilioni 735. Benki yenu pendwa ya CRDB haikuishia hapo. Katika bilioni 735 tulizozitoa kwenye kilimo, bilioni 494 zilielekezwa kwenye ushirika. Na hizo bilioni 494 zilizoelekezwa kwenye ushirika zilifaidisha AMCOS 472. Na kutokana na hivyo, na sisi pamoja na NHIF tukaona ni kipindi mwafaka cha kuweza kuangalia hawa wakulima na kuwapatia huduma bora ya afya ili wanapokwenda kufanya kilimo wawe comfortable, walime, wakipata changamoto ya afya wajue watatibiwa kwa mfuko mzuri tunaosema wa ushirika afya. Tunachofanya sisi CRDB ni kuhakikisha wakulima wote ambao wako kwenye vyama vya ushirika kupitia chama chao kikuu wanapata bima ya afya. Na sisi CRDB tutamsaidia mkulima kumlipia premium. Ili uweze kupata bima inabidi ulipiwe mchango. Kuinunua ile bima, benki yenu ya CRDB itailipia ile bima kwa shilingi 76,800 kwa kila mkulima kwa mwaka mzima. Kila mkulima atalipia 76,800 kwa mwaka mzima. CRDB itailipia ile 76,800 kwa ndugu zetu wa NHIF. Na huyu mkulima atamrudishia CRDB pesa ile ile 76,800 bila riba. Na atarudisha katika kipindi cha mwaka mzima. 76,800 utairudisha ndani ya kipindi cha miezi 12. Na mkulima atairudisha bila riba, na mkulima atailipa kupitia chama chake cha ushirika. CRDB pamoja na NHIF tumeweka makubaliano mazuri ili mkulima asiongezewe gharama yoyote. Kwa ndugu zanguni, kitu kikubwa cha kuangalia ni kuwa bima utapewa ukiwa sasa hivi hauna pesa, kwa sababu CRDB atakulipia pesa. Bima utarudisha ile pesa ya kununulia bima, utailipa kwa CRDB pesa ile ile uliopewa principal, bila kuwa na interest, bila kuwa na riba. Na kama una watoto, kila mtoto mmoja utamchangia shilingi 50,400. Mtu mzima 76,800. Kama una mke au mume utamlipia na wewe tena 76,800, na kila mtoto utamlipia 50,400.
Asilimia 80 ya wananchi wetu ni wakulima, na wakulima bila kuwa na afya imara, ni wazi kilimo hicho hakiwezekani, wala viwanda vyetu haviwezekani kama hatuna afya imara. Kwa hiyo naungana na wenzetu wa benki ya CRDB, mfuko wa bima ya taifa NHIF, kuwashawishi wakulima wote na wananchi wote kuweza kujiunga na mpango huu wa bima ya afya ambao Ninaamini kabisa ni mpango rafiki na ambao utakaweza kuzifanya afya zetu kuweza kuimarika kila siku na kujikuta kwamba usalama wetu unakuwepo siku zote. Katika mpango huu unaoendeshwa na Benki ya CRDB kushirikiana na Mfuko wa Bima ya Afya wa Taifa NHIF, viwango hivi vya fedha, ndugu zangu, ni kwamba ni kiasi kidogo sana kulinganisha na gharama ambazo mkulima anapopata tatizo na kwenda kutafuta matibabu katika hospitali kubwa za kati pamoja na hata hospitali ndogo kama zahanati serikali na hata kwenye hospitali binafsi. Unaweza kwenda, mara nyingi tumeshuhudia, unaweza kwenda kwenye hospitali kuweza kutafuta matibabu ukakuta pengine vipimo tu vinakugharimu zaidi ya shilingi 100,000. Kwa hiyo fursa ya kutumia shilingi 76,800 kwa watu wazima, yaani baba na mama, na shilingi 50,400 kwa watoto kwa mwaka mzima, hakika huu ni ukombozi mkubwa sana katika sekta ya afya na kuwasaidia wakulima wetu hapa nchini.